Yes, kwa majina kwanza, jina langu naitwa Nyambese Mwita Wambula, jina la ukoo, jina la dini Anuari Mwita Wambula, alimaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete ya pwete, wache tuwela kwa msimuni mateso sasa basi wacha tuenjoy. Ni kweli kikosi changu kimecheza vizuri, ila tarajio la mashabiki wengi huwa tuna mihemko ya mambo mazuri, yani tunatamani magoli mengi, lakini kwa sisi tunao yani labda niseme tu kwamba tunatofautiana hisia za matokeo ya kimchezo. Timu yetu sisi imetoka kucheza, unajua Azam sio wadogo, Azam ni wakubwa, na maana energy tulioitumia katika mchezo wa Azam ilikuwa ni nguvu, tuitumia nguvu kubwa sana. So wachezaji, mi nadhani kwa kuperform hivi tumepata hata goli moja, tumepata pointi 3, naona ni muhimu sana kuliko kulaumu kwamba kwa nini tunakosa kushinda magoli 4, 5, 6 ngapi. Ila kutokana na ugeni wa kikosi chetu, yani kuna jambo moja ambalo mimi linanipa nguvu sana kwamba yani unasuka kikosi lakini kinakupa matokeo chanya. Hii inamaanisha ni kwamba yani ingawa tunasuka kikosi tunacheza kama finali kila mechi, na ndio maana tunaambulia kupata hata hilo goli moja. So kama ya kusema kwamba eti hao wakija kurejea labda wakashinda ngapi, 5 sijui ngapi, mimi nadhani Yanga msimu huu kila shabiki au mwanachama, mchezaji, yani kila mwana Yanga ana hamu kuona Yanga ni bingwa. So wachezaji wanapocheza, mimi na imani hata wao wanajua sisi mashabiki tunataka nini, tunataka ubingwa kwa msimu huu. Tunapopata lile goli moja, na maana tushaona tatizo liko wapi, najua baadaye litakaa sawa au tutaweza kufanya, itafanya hata mabadiliko, kuna dirisha dogo linakuja. Kwa hiyo tuache pressure, tuache mihemko, kwanza kukosoa kosoa mashabiki, lakini kikosi ni kizuri, tunazika kwa kupata hili, ingawa asilimia ya watu wengi tunataka magoli mengi, kwamba mnaweza ukakuta mkaja mkakutana mkalingana pointi na wapinzani wenu. Sasa mkilingana pointi kweli hapo shida inakuja kwenye magoli. Ndio maana mimi naiombea timu yangu, na waombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awabariki, awape nguvu, awape nia ya ushindani, wanakutambua kwamba tunapambana na timu nyingi sana. Yanga inapocheza inashindana na timu nyingi sana, unaona. So basi mimi na imani kikosi kitakaa vizuri, inshallah tutashinda hizo 5, 6, 7 ngapi. Sapong ni mchezaji mzuri, ila tarajio sisi tunaloangalia ni magoli. Watu wengi wanataka magoli, lakini mchezaji mzuri anaonekana ni kweli ana fight, unaona, lakini ndio hivyo, nafasi tu za ushindi wa kupata magoli mengi ndio nadhani nadra, kwa sababu na wale tunaocheza nao na wenyewe wanataka ushindi, na uwezo kumruhusu tu mtu tunamwangalia tu akufunge.
Kubwa nachoona kwenye upande wa Yanga, bado shida iko kwenye forward line. Tuna shida kwenye ufungaji striker, lakini kwa upande wa ulinzi midfielder tuko sawa, na kidogo tunapopata matokeo mapema wachezaji kama wanakuwa wanaridhika. Kiasi fulani naweza nikasema alikosea au hajakosea, kwa sababu Yakubu uwezo wake anakaa na mpira muda mrefu, tofauti na maforward wengine ambao walikuwa nani walioingia. Sijaridhika sana.
Kikubwa kwanza pointi 3 nashukuru tumepata, lakini zaidi zaidi mwalimu leo naweza kusema ametukosea. Ametukosea kwa maana kwamba mfumo ambao ameuchezesha leo ni mfumo ambao sisi Yanga Africa ukiangalia kwa historia yetu tokea nyuma, mfumo ambao hatujawahi kucheza. Kwa maana kwamba nikimzungumzia mabeki watatu, katikati watano, mbele wawili. Baada ya kumtoa boxer manake akamlazimisha Makapu akacheze kama namba 2, lakini si namba 2. Wakawa wacheza nyuma watatu, Makapu, Mwamnyeto pamoja na Shaibu Ninja. Mfumo ambao sisi Yanga hatuwezi. Lakini pia katikati kwa kuna watu watano, upande wa kushoto yupo Yasini, upande wa kulia Ditram Nchimbi. Ditram hawezi kucheza kama wing back. Ditram anaweza kucheza kama striker wa mwisho ama kucheza kama winga pembeni, lakini umpe majukumu kama wing back hawezi.